Wako watu walikubomoa, wamefanya maisha yako yakawa kiwete. Miaka 38 huyu mgonjwa amelala, haendi kazini. Kuna watu mna miaka 20 na 30 na 40 na hakuna mnachomiliki. Kuna watu mna miaka 50, 50 na mpaka 60, 60 na hakuna mnachomiliki. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 8:1 hadi 18. Bwana anasema utakapoingia katika nchi ya ahadi, mali yako itaongezeka, wewe hauna mali. Mifugo yako itaongezeka, wewe una mfugo. Utajenga nyumba nzuri, wewe utakaa nyumba hauna. Watu wamekufanya uwe kiwete. Watu wameyafanya maisha yako yalale. Kweli umeokoka, unaamini, lakini kwa upande wa uchumi umelala. Yule mgonjwa amelala miaka 38. Wako wanafunzi walioenda shuleni wakalala, baada ya kusoma wakafeli, wakalazwa. Wako watu ambao akili zao za uelewa zimelala. Leo tunakwenda kuziamsha kwa jina la Yesu. Tutaweka roho ya akili na ufaulu, watakuwa vichwa wala watakuwa mikia. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28:13, utakuwa kichwa. Miaka 38 umri wa mtu. Mgonjwa huyu, kijana huyu, baba huyu amelala, anatamani kunyanyuka lakini hanyanyuki. Anatamani kuendelea mbele lakini hatua zake zimekamatwa, amelala miaka 38. 38. Wako watu ambao tangu mzaliwe maisha yenu hayana baraka. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Na jioni ya leo mpokee Yesu, fanyika kuwa mwana wa baraka, kuwa mwana wa heshima, kuwa mwana wa ushindi. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Mwanzo wa baraka zako ni neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Ulipozaliwa wako watu walitamka neno baya juu yako. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Ili uwete, ili magonjwa, ili maskini yaondoke, lazima liwepo neno linalotamkwa sasa juu ya maisha yako. Kwa neno hilo simama uende, kwa neno hilo pokea uzima, kwa neno hilo ufunguliwe, kwa neno hilo maisha yako yaendelee mbele. Pokea hilo neno la kuendelea mbele. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Neno. Baba, mama, jiulize, ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako walikutamkia neno gani? Yabesi alitamkiwa neno la huzuni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, neno huwa, neno huisha.
Kuna watu walisema hawatasoma, hawataolewa, hawatazaa, hawatajenga, hawatafanikiwa katika chochote, watazunguka zunguka, watakwenda bule, watarudi bule. Leo tunasema tunayafuta maneno yao, tutafanikiwa, tutasoma, tutazaa, tutaoa na kuolewa, tutafanikiwa katika yeye atiaye nguvu aitwaye Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amina neno lako hilo. Wewe endelea kuganda, ambaye anaelewa apige makofi ya shangwe na vigeregere. Pokea neno. Shida ya Wakristo wengi hawajajitamkia neno, wanatembea na maneno ya shangazi na maneno ya mabibi na maneno ya majomba. Leo tunakwenda kuachana na maneno ya bibi zetu na maneno ya babu zetu na maneno ya majirani zetu. Kwa neno la Bwana leo tunatembea. Yule kiwete akaambiwa kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete akainuka akaanza kutembea. Na leo elimu yako itainuka, ndoa yako itainuka, maisha yako yatainuka, karama yako itainuka, afya yako itainuka, cheo chako kitainuka. Watake wasitake, pokea neno la kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Neno, nasema neno, nasema neno. Wakati watu wanasema watoto wako watakuwa mbumbumbumbumbu, wewe sema Bwana wangu amesema, Kumbukumbu la Torati 28:13, wanangu watakuwa vichwa wala sio mikia, wataenda mbele wala watarudi nyuma, watakuwa juu wala watakuwa chini. Pokea juu ya uzao wako, pokea juu ya maisha yako. Anayeamini aseme amina yenye nguvu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.